Nipende kusema kwamba chama cha vijana wa Kiadventista katika sekondari ni chama kilichoanza zamani sana. Kimepitia vipindi mbalimbali, kimekuwa kikibadilika badilika majina na namna mbalimbali, lakini lengo lake kubwa ni uinjilisti. Haleluya!
Amen.
Uinjilisti mashuleni na uinjilisti nje ya kampasi yao. Wengi walio wachungaji leo katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato walitoka katika ASA. Walitoka katika ASA na walifanya vizuri katika ASA. Wengi walio wachungaji wameongolewa katika ASA. Ametoka nyumbani si Mwadventista Msabato, lakini anapokuja shuleni anakutana na vijana, timu ya vijana wanaowiwa kutumika kwa ajili ya Kristo. Mtindo wao wa maisha na utendaji wao unaambukiza, na unapoambukiza unafanya wanapata nuru, wanaokolewa, wanabatizwa, na wakishabatizwa wanashika moto, na hatimaye hao ndio wanakuwa watendaji wa Injili. Sitapata muda wa kutaja majina yao, lakini tuna listi kubwa. Kama nilivyowaambia, nina miaka 20 na kitu ninafanya kazi, kama 26 hivi ninafanya kazi na vijana. Kwa hiyo ninafahamu walio wengi walioongolewa kwa hilo. Kwa hiyo hicho mnachokifanya ni kizuri na kina lengo kwa ajili ya wokovu. Amen. Natamani tuweze kusikia haya machache. Ni mbaraka mkubwa sana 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 kufanya kazi na vijana. Historia yenu imesema mlianza taratibu taratibu, mlianza watatu, baadaye wakaongezeka wakaja sita, na kadri mnavyoendelea mnaongezeka wengi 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 wengi, na ikiwa sasa mnafika 87 ni wengi, ni timu kubwa, lakini ni timu kubwa yenye nguvu, yenye moto.
Naenda kuwauliza.
Kanisa wanaowalea wanashuhudia kazi zenu. Kanisa wanaowalea wanashuhudia kazi zenu. Ninyi mtakapoondoka, ninyi wengi, ninaamini wengi tena wengine wataingia. Hao walioingia mwaka wa kwanza hapa ni wachache. Si eti mwaka wa kwanza, ya mwaka form 5, si ndio mwaka wa kwanza eh? Nyie mna mwaka wa kwanza na wa pili. Hivyo hivyo tu, sio? Ninaamini ni wachache, au wao ni wengi kuliko wanaotoka. Walioingia ni wachache, wanaotoka ni wengi. Kwa hiyo mnajaribu kusema kwamba mwaka huu Mungu, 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 tukitoka sisi watakao kuja, hebu leta mafuriko tena, si ndio eh? Leta mafuriko tena, leta mafuriko tena, ili timu iendelee kuwa kubwa, timu iendelee kuwa kubwa, ili na hawa wanaobaki wapate nguvu ya kuweza kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya wokovu wa wengine. Lakini pia wanapata mtihani. Wao ni wachache kwa namba, lakini ni wengi kwa nguvu walionayo. Haleluya! Kwa sababu kupitia nguvu hiyo mnayoipokea kwa wenzenu, ninyi mmekuja wachache, lakini pale korona kuna wanafunzi wengi ambao nuru yenu itaangaza na wengi watabatizwa, watawaunga mkono. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo habari ya uinjilisti ndio ajenda yetu kubwa. Habari ya uinjilisti ndio ajenda yetu kubwa. Moto wetu tunakwenda, wanasema beyond the boundaries, zaidi ya mipaka, tunakwenda zaidi ya ile mipaka tuliyo nayo. Zaidi ya ile mipaka yetu. Mipaka gani? Mipaka ya ukabila, mipaka ya mikoa, mipaka ya rangi, mipaka ya elimu. Tunakwenda mbali zaidi ya mipaka yetu, zaidi ya mipaka yetu, nje ya mipaka yetu, tukiwa na lile fungu lililoandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza fungu la 8 ambalo nasema nanyi mtapokea nini? Nguvu, akiisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika wapi? Yerusalemu, Samaria, Uyahudi, beyond the boundaries. Nikiwaangalia hapa wengi, timu iliyotoka Mara, si ndio kubwa iko hapa? Nikiwaangalia tunaona tu, hamjifichi. Hebu waliotoka Mara wasimame.
Kwenye hawa wanaohitimu. Hebu simameni. Na wafahamu kelele zenu. Unganisha na ndugu zao wa Usukumani, ungana pamoja. Sasa si unaona wote? Si unaona ni wote? Rafiki yangu ilibidi tu utaje Dar es Salaam. Si wewe Dar es Salaam peke yako? Waliotoka Dar es Salaam? Ibidi nyie mkae katikati hapo kuwakilisha. Samahani, mimi ni mwalimu. Profession yangu ya kwanza ni mwalimu. Kwa hiyo ninawafahamu. Ninapowaangalia wanafunzi ninajua timu imetoka wapi na inaenda wapi. Kwa hiyo si unaona hao ni wawili tu waliotoka huko ambao bahati nzuri Mungu aliwasaidia nao kupata Injili. Halo? Hao wengine labda ni ya kuzaliwa, wengine ni ya kuzaliwa. Nani ameongoka ambaye nyumbani kwao sio Waadventista kati yenu nyie watu wa huko? Ainue mkono. Wainue. Haleluya. Si unaona? Hebu inueni. 1, 2, 3, 4, 5. Ni 5 au 6? Wengine hao wamezaliwa humo humo. Na nyie mmeongoka au mmezaliwa humo? Mmezaliwa wawili. Mna bahati sana. Toka huko kuzaliwa au ni milimani Upareni? Ni Upareni. Na wewe ni wa Upare? Wewe ni wa Mwanza? Ha. Asante, asante, kaeni, kaeni. Mnisamee, mimi naeleza kitu fulani ambacho ni halisi. Unaposema beyond the boundaries, zaidi ya mipaka. Mlipokuwa hapa corona na mtakapotoka hapa mnapoenda huko kwingine kote, mna jukumu sasa kupeleka chachu mliotoka nayo nyumbani kuisambaza kwenda sehemu nje, nje, sambaza, sambaza. Itakiwa mnatoka hapa katika miaka miwili mliokaa hapa, mngetoka ASA Corona ikafanya mahubiri kwenye, ukivuka ule mto pale ng'ambo, panaitwaje pale? Panaitwa Effort, ingechapwa Muungano, wakabatizwa pale Muungano. Si mnaelewa? Beyond the over, I mean the boundaries. Effort ikachapwa pale pembeni, alafu wale wakabatizwa, ikawa mbaraka. Hawa wanaobaki wana zoezi hilo. Naongea na ninyi mnaondoka, lakini hawa wanaobaki wana zoezi hilo, wafanye kitu nje. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupatia agizo la kufanya kazi, na agizo hili tunalitekeleza katika kila nafasi tunayokaa. Nina ushuhuda na wanaasa wengi kufanya mahubiri, na mahubiri yote waliyoyafanya yamekuwa na mafanikio na wengi wamebatizwa. Kila mwaka, kila mwaka tunapokea taarifa ya mahubiri yanayoendeshwa na wanaasa na watu wengi wanabatizwa, na katika hilo Bwana awabariki, kwa sababu tayari mnafanya zoezi kwa ajili ya utume. Naomba tuelewe kwamba kubatizwa kuwa Mwadventista Msabato hauna ajenda nyingine zaidi ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Hauna ajenda nyingine zaidi ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Na ukiwafanya hivyo wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, Yesu mwenyewe alisema mkifanya hivyo kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, ndipo ulimwengu utakapotambua ya kuwa mimi nimewatuma. Haya, kwamba Mungu amenituma nami nawatuma ninyi, na kwa kufanya hivyo mtadumu kuwa wanafunzi wangu. Ujumbe wangu siku hii ya leo kwa timu hii inayokwenda kuhitimu, inayokwenda kumaliza masomo, ni Yohana sura ya, amini Luka sura ya 5. Luka sura ya 5. Hapo hakuna Biblia, manake ile machi ilikuwa huwezi kutembea na Biblia. Ungeshikaje Biblia kwenye ile machi? Rafiki yangu mjanja, umeleta begi lako karibu na wewe. Wewe umeenda kuvuta begi lako ukalileta hapo karibu na wewe. Hebu nisomee fungu la 4 la Luka sura ya 5. Biblia ya Kiingereza hiyo, si ndio? Version gani? King James Version. Haya, nisomee hiyo. Luka 5 fungu la 4.
When he had stopped speaking, he said to Simon, Launch out into the deep and let down your nets for the catch.
Asante, naomba niletee hiyo Biblia. Nimeisoma kama mtaalamu wa kusoma lugha, lakini hujaisoma kama fungu la Biblia. 5 fungu la 4. When he had stopped speaking, he said to Simon, launch out into the deep and let down your nets for a catch. Launch out unto the deep. Kiswahili kinasema hivi, tweka mpaka kilindini. Ninamuona Yesu akiwa na makutano wamemsonga katika ubiri lake la msingi. Baada ya makutano kumsonga, alichokifanya akaona kuna vyombo viwili, sio masufuria eh? Kwa Kijita tunahitaji vile vyombo vya ziwani vile eh? Ile mitumbwi tunahitaji Ubwato, yego ubwato eh? Mtumbwi. Akaona mitumbwi miwili imekaa pale, na mafungu hayo kuanzia fungu la kwanza yasema, akawaona wengine wako kule pembeni wanasafisha nyavu zao, wanatengeneza nyavu zao, na hawa wengine wameshasafisha, wamezipanga kwenye mtumbwi, zimekaa. Na unajua mitumbwi hii huwa haikai wazi. Kwa hiyo mtumbwi ule ambao Yesu aliuchagua ulikuwa tayari na nyavu. Kati ya ile miwili akachagua mtumbwi mmoja, akasema sukuma huu mtumbwi kwa sababu makutano ni wengi hapa. Akasukuma mtumbwi, akakaa katika mtumbwi. Alikaa kule juu kwenye kiinda kule juu, wale waziwani najua, amekaa pale alafu anapiga injili, akahubiri. Kumbuka, ukisukuma mtumbwi ukaenda, lazima mwenye mtumbwi awepo. Huwezi kwenda peke yako, kwa sababu hawakuamini kwamba unajua kufuga au la. Sio kwa ni nanga ukaenda ukaanguka ukatuletea shida. Kwa hiyo naye mwenye mtumbwi yupo pale. Kwa hiyo ametupa nanga, amekaa naye pale, akapiga injili akamaliza. Alipomaliza, kilichofuata ni nini? Akamwambia Simon, tweka twende kilindini. Kumbuka ni mchana. Tweka twende wapi? Kilindini. Tweka twende kilindini, ukatupe nyavu zako uvue. Petro akamwambia, fungu la 5 pale linafuata, tumefanya kazi usiku kucha, hatujapata samaki, lakini kwa neno lako nitatweka. Imani ya Petro ilikuwa nzito. Huyo ni Luka tu ndiye anaiandika habari hii katika mtizamo huo. Uzoefu hao wavuvi ni kwamba samaki wanavuliwa usiku, na ni wakati wa mbalamwezi ndio una uwezo wa kupata sato vizuri, ukapata sangara vizuri wakati wa mbalamwezi. Na sasa muda huo umepita, usiku wote wamefanya kazi, wanajua kona zote zenye samaki, lakini hawakupata. Wamerudi wamechoka, wamefua nyavu zao, wameweka hapo. Lakini huyu bwana mwingine anawaambia sasa, tweka twende kilindini. Akakubali. Alipozitupa jarife zile nyavu, kuanza kuvuta nyavu zote maboya yote yako juu tayari, zimeelea samaki, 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 samaki wamejaa kwenye mitego. Kujaribu kuvuta mtumbwi unataka kuzama, ikabidi apepelee awaite wenzake ule mtumbwi uliobaki ambao walikuwa ni washirika wake, na hawa si wengine, walikuwa ni Yakobo na Yohana nduguye. Ndivyo Biblia inavyosema.
Wakaja wakapata samaki wengi, ile mitumbwi miwili ikawa karibu kuzama. Wakarudi. Waliporudi, Petro anaanguka miguuni pa Yesu, anasema ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Yesu anamwambia tulia, sasa hautavua watu, nitakufanya kuwa mvuvi. Hautavua samaki, nitakufanya kuwa mvuvi wa nini? Wa watu. Biblia inasema katika ile fungu la mwisho pale kwamba wakaacha wale samaki wote wa mahela mengi wakamfuata Yesu. Ujumbe wangu hauko kwenye nguvu ya muujiza. Ujumbe wangu uko kwenye agizo la Yesu lililosababisha haya yote yakatokea. Agizo la Yesu moja tu, hilo: tweka mpaka wapi? Kilindini. Launch out unto the deep. Launch out unto the deep. Ujumbe huu ni ujumbe uliogonga katika vichwa vyangu. Niseme ni miaka mingapi imeisha sasa? Karibu ni miaka ninaisoma ni miaka inayokwenda karibu miaka 40 nyuma. Miaka 40 nyuma ujumbe huu uligonga wakati ambapo nami nikiwa mwanafunzi kama ninyi. Ujumbe huu uliniambia tweka mpaka kilindini. Launch out unto the deep. Katika maisha yako ya elimu, tweka mpaka kilindini. Hello. Katika maisha yako ya elimu, tweka mpaka kilindini. Kilindini hujui ni wapi ambapo Mungu ameweka mafanikio yako. Umechagua kuwa mwanafunzi, soma mpaka kieleweke. Hii ni hatua ya mwanzo. Tuko pamoja? Launch out unto the deep. Kama ningekupatia mada au ujumbe nao kuachia wewe mwanafunzi unayemaliza sasa hivi form 6, tweka hadi kilindini. Kilindi chako ni kipi? Ni ka diploma? Degree ya kwanza? Ni masters? Ni PhD? Ni nini? You don't know. Mungu ndiye anajua, kwa sababu huyo ndiye anakupa agizo leo, tweka mpaka kilindini. Kile kilindi anachotaka uende wewe ukijui, yeye anakijua. Petro alisema nini kwa imani? Akamwambia, tumefanya kazi mchana wa usiku wote hatukupata, lakini kwa neno lako nitaenda. Biblia haituweki bayana walikwenda mpaka kilindi kipi. Kutoka pale alipokuwa anahubiria Yesu mpaka walipofika kudumbukiza nyavu, Biblia haituambii. Unapiga kasia unaenda, lakini ukifika kule ukidumbukiza nanga ni mita 2, umefika kwenye mwamba. Mita 2 tu. Yaani kina kutoka sawa maji mpaka mwisho chini ni mita 2. Unasikia nanga imegonga ti kwenye mwamba, huku mwamba umetanda mkubwa majini. Lakini kutoka huku umepiga kasia masaa 6 hampumziki. Kama ni boti tulikuwa tunakwenda kwa engine horsepower 25 saa moja nzima inalia. Mkifika maeneo hayo ukidumbukiza nanga inagonga kwenye ule mwamba mita 2. Lakini ukikosea hapo ukaenda tu kidogo utakutana na mita 70 kina. Sasa Yesu anapomwambia Petro, tweka hadi kilindini. Hatujui alimpeleka kwenye umbali gani. Si mwanaelewa vizuri wanafunzi?